Sababu ya nafasi hii ambayo amenipa ili niweze kunena naye. Na kwa majina naitwa Pastor Stephen Theuri Kanja. Ninashukuru Mungu kwa sababu nilipoingia hapa nilipata ya kwamba kuna Stephen Kanja hapa. Ama nimekosea? Ya, kuna Stephen Kanja hapa hapa. Ninashukuru. Mungu ni mwema, huyu ndiye pastor wenu. Haleluya. Mrefu. Na hiyo ni baraka. Ninashukuru pia, wacha nitoe hii ndio nione vizuri. Nashukuru kwanza kwa washiriki wangu kutoka Boone. Huo ni upendo mwingi sana ambao wamenionyesha. Naomba ya kwamba muweze kusimama tena. Wamekuja karibu watu 60 basi mzima pamoja na wengine. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Elders wangu wa hayo makanisa yote, hebu inueni mikono elders. Sawa, ninashukuru. Mnaweza keti. Ninakumbuka hiyo safari ilipangwa Sabato iliyopita saa 7. Elder Moni, uko wapi? Inua mkono. Nimeona ni kwa nini ulikuwa unaniambia kwamba tuhamishe ikuwe Sabato ya tarehe 29, nikakataa. Kwa sababu walikuwa wamepanga kufunga district. Nikaona watafunga jana, wengine walikuwa wananiambia basi imetosha, tunatafuta ingine. Tukawaambia msifanye. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ya vile ambavyo mmekuja na vile ambavyo mmenionyesha upendo. Mungu aweze kuwabariki sana. Tena nimepokelewa vizuri sana hapa na wazee wangu, na nawashukuru sana kwa sababu ya vile ambavyo mmenipokea. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Naomba familia yangu ambayo kila mtu natamani ya kwamba ama natumai ya kwamba anatarajia kuiona, naomba familia yangu mje hapa mbele ili muweze kuonekana. Leo ni siku yenu, tafadhali. Majina yangu ndio hayo. Kwa hivyo unaweza andika mpaka namba nimepeana ziko pale, ya Airtel na ya Safaricom 0723 ziko pale, unaweza chukua kwa sababu ni vizuri ujue pasta wako vizuri. Kwa hivyo namba ndizo hizo, kwa hivyo unaweza endelea kuandika. Haya, simameni kulingana na vile ambavyo mmezaliwa. Haya. Haya, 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 haya. Haya. Sawa. Alafu kuna mwingine hapa ambaye ni muungwana. Wewe umelala? Ni sawa. Haya, hii ndio familia yangu, familia ya mchungaji. Nashukuru Mungu amenibariki na watoto. Biblia ilisema zaeni mjaze dunia, yangu nimejaza. Haleluya. Yangu imejaa, sitaki ingine. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Ninaanza na yule mkubwa ni huyo anaitwa Esther Wamoyo. 1 2. Haya. Salimiana. Happy day. Happy Sabbath. Haya. Haya, sawa. Kuna mwingine hapa. Hawa wawili walikuja pamoja, so sijui ni nani mkubwa. So hawa ni twins na hii ni mibaraka. Kwa hivyo nashukuru sana. Mama ndiye anaweza niambia ni nani alitangulia, lakini walizaliwa siku moja. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Huyu anaitwa Gladys Wahu. Salimiana. Happy day. Happy Sabbath. Haya, tuna mwingine hapa anaitwa Joseph. Wacha nikutoe hii. Haleluya, ili uonekane vizuri. Haya, huyu naye anaitwa Joseph Kanja. Salimiana. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Okay, tunashukuru. Huyu naye ndiye kitinda mimba anaitwa David Macharia. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Kando na hiyo, huenda sitaki uchanganyikiwe. Huenda ikawa usijue mke wangu ni nani. Nataka kumtambulisha kamili. Sina wake watatu. Huenda ikawa ukasema pastor ametuletea wake watatu. Ni moja. Kwa hivyo kuna msichana ambaye tunasaidiana na yeye, wanasaidiana na mama kazi, kazi nzuri, anaitwa Ann. Salimiana. Happy Sabbath. Haya, huyo kwa hivyo ndoa si mke wangu, lakini ako kwa soko, vijana mnione kando. Haya, tuko na mwingine hapa ambaye anaitwa Milka Jeni, ambaye ni my niece, na nashukuru kwa sababu amekuja. Salimiana.
Happy Sabbath, Church.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
God bless you.
Amen. Hata huyo ako soko unione kando. Haya, huyu mwenye amebaki si imejijaza yenyewe. Huyu ndiye my dear mke wangu ambaye nampenda sana. I love you so much. Yeah. Hiyo pulpit ni ya mchungaji. Amena. Na ni vizuri nitumie mic vizuri. Kama hujui nimejiongeza bonga points nyingi sana hapo kwa kusema tu hivyo na mic. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo, ya kunipa mke mzuri, na wacha niwaambie ukweli. Huyu mke, watu wa Mbooni si wageni. Huyu mke ndiye amefanya nihame Mbooni. Kama hamna habari. Nimeacha marafiki wengi zaidi ya 500, 700 kwa sababu yake. Hiyo ni kitendawili kwenu watu wa Kimbo, lakini watu wa Mbooni si mnafahamu? Wanajua sababu. Kwa hivyo nakupenda sana. Mungu aweze, hata kama walikuwa nakataa na mimi nikasema hapana, kwa sababu yako wacha nikaribie. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, mnaweza keti. Pole sana. Pole sana. Najua hiyo si kesi. Hiyo tumemaliza. Kwa hivyo nashukuru sana, wacha nimpe nafasi awasalimie.
Wapendwa katika Kristo, na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Nashukuru Mungu kwamba amependa Mr. Theuri ahudumu hapa. Nikimwangalia ninamjua vizuri, naona ana raha. Kumaanisha watu wa hapa ni watu wazuri. Najua tutashirikiana pamoja. Mungu atatuwezesha tutaweza kufanya kazi pamoja, tujiandae kwa ajili ya kurudi kwake mara ya pili. Mbarikiwe na muwe na ibada nzuri.
Simama kwanza. Nataka kujibu swali ambalo singependa kujibu kwa kila mtu. Hatutakuwa tunakaa na mke wangu hapa. Sikiza vizuri. Hatutakuwa tunakaa na mke wangu hapa. Mke wangu professionally ni daktari. Akienda hospitali yako sawa. Ninashukuru Mungu kwa hiyo. Jambo la pili, kwa sasa ni mwalimu ambaye amefundisha shule za sekondari miaka mingi. Kwa hivyo hiyo ndio kazi yake na ako based huko Nyeri. Kwa hivyo wakati shule zimefungwa atakuwa anakuja pamoja na watoto, ama weekends tutakuwa pamoja, Mungu akipenda. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Sawa. Haya. Ninaingia kwa neno. Ukiangalia saa ni saa 7 na 20. Lakini usijali. Ninaposema usijali, watu wa Mbooni wanajua ni kwa nini nimesema hivyo. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Tumeimba wimbo 121, namba 121. Stanza.
Nini? Haya, tuimbe stanza ya kwanza. Tutaimba hivyo. Haya, Collins, tupe hiyo sauti. Stanza ya kwanza peke yake. Haya, tuombe. Mungu, tunakuomba ya kwamba uwe pamoja nasi tunaposikiza neno. Unitumie kama chombo. Wakati nilikuwa ninaandaa, ulikuwa pamoja nasi, na ninaamini hata saa hii uko pamoja nami, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kichwa changu kinasema hivi: mwenye dhambi mkuu ni nani? Mwenye dhambi mkuu ni nani? Haya, tuko hapa. Nilikuwa nawaangalia sana wakati tulikuwa tunaimba huo wimbo, katika wenye dhambi mimi mkuu wao. Uko serious? Nataka kuwatangazia hivi. Leo Pastor Isidro amewaletea mwenye dhambi mkuu kuliko nyinyi wote. Na si kujifanya, naongea kutoka ndani ya moyo wangu ya kwamba katika wenye dhambi wote wa district ya Kimbo, Pastor Theuri ndiye pastor ambaye ni mwenye dhambi sana. Mshike hivyo na iko hivyo. Mimi ndiye mbaya kuliko wote, na mimi niko serious. Kwa hivyo it is unfortunate ya kwamba mmeletewa pastor ambaye ni mwenye dhambi sana kuliko nyinyi wote, ili aweze kutumikia wenye dhambi ambao ni nyinyi. Kile kitabu ambacho tulisoma, Timotheo muumini ambaye ni mkubwa sana, Paulo alisema hivi, Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 15 alisema, ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Paulo mwenyewe anasema ya kwamba yeye ndiye mwenye dhambi mkuu kuliko wenye dhambi wote. So anamaanisha hivi ya kwamba wenye dhambi, mimi huwa nataka kudemonstrate wakati ninafundisha. Hebu Kanja, kwa sababu ya kutumia jina langu, kuja hapa. Ninyi watatu. Paulo anamaanisha hivi anaposema katika wenye dhambi mimi ndiye mkuu wao, anasema hivi, ukihesabu 1 2 3 4, mimi ndiye namba moja. Kwa hivyo hawa wengine wote wanafuata. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nimetumwa nikuje tusaidiane na hawa wenye dhambi. Twende wapi? Lakini wakati mimi pastor nitakuwa namba 4, sitaweza kusaidia hao watu. Kwa hivyo ndio maana mimi ndiye mwenye dhambi mkuu, nikuhudumie vizuri na kazi ya Mungu iweze kufanyika vizuri. Mungu aweze kuwabariki. Haya, sikiza. Sikiza hili neno. Pastor si malaika, na mimi sijashuka kutoka mbinguni. Mimi ni mwanadamu kama wewe ambaye ako na weaknesses nyingi sana, na utazijua. Na ukitaka kujua vizuri, enda ulize mke wangu, atakuambia ya kwamba mimi ni mwanadamu na niko na weaknesses nyingi sana, kama vile wewe ulivyo na weaknesses nyingi sana, udhaifu mwingi sana. Lakini Mungu amenileta tu Kimbo, si ya kwamba mimi ni mkamilifu, ili tuweze kusaidiana na nyinyi katika hii safari. Haleluya. Lakini ile makosa ambayo tunafanya, Ni kuangalia mchungaji Theuri. Ukisoma Waebrania 11, 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. 12 mstari wa kwanza inasema, basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi, na tupige mbio kwa subiri katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu. Sikiza hapo. Biblia inasema tumtazame pasta ama tumtazame Yesu? Kama unataka kwenda motoni, kama unataka kwenda motoni, tazama pasta ambaye ni mwenye dhambi, utaenda motoni. Kwa hiyo sijakuja kwa hii district mnitazame. Mimi ni mwenye dhambi na niko na udhaifu. Naomba sisi wote tutazame nani? Tutazame Yesu ili tuweze kufika. Lakini tunaingia kanisani tunaanza kutazamana sisi wenyewe, na mwisho wake tunaingia wapi? Hatuendi mbinguni. Na ndio maana unakuta ya kwamba unaanza kuona udhaifu wa huyo mtu mwingine. Sisi wote ni wadhaifu na tunahitaji Yesu na tunahitaji neema ya Yesu iwe juu yetu. Haleluya. Jambo lingine ni ya kwamba mimi ni mgonjwa na huwa natumia dawa, na ugonjwa wangu ni wa kiroho. Mimi ni mgonjwa na huwa natumia dawa za kiroho kwa sababu mimi ni mgonjwa wa kiroho. Kama pasta ni mgonjwa, ako na ugonjwa wa kiroho, na wewe je? Na mimi huwa na shida na Bible na maombi. Nani mgonjwa zaidi? Mimi nazunguka tu na Bible kila wakati, lakini mimi ni mgonjwa, nahitaji Yesu. Sijafika. Kwa hivyo nahitaji huyu Yesu aweze kuniponya. Na huwa nakunywa dawa kama hamjui, na dawa ikienda chini utaona mtu mwingine tofauti. Lakini naomba ya kwamba dawa isiende chini. Na mimi ninapokuhudumia ama ninapoendelea kukushughulikia na kukutembelea, kuna wakati ambapo nitakuwa naona umewaka. Mimi kwangu sina shida na wewe kwa sababu wewe najua ni mwanadamu na pia ni dawa imerudi chini. Kwa hivyo ukipewa dawa utakuwa sawa. Amina. Yes. Hata ukasirike uuze mabati, ninajua huyu ni dawa hajachukua. Kanisa iko na mpango mzuri sana wa lesson. Hii lesson ina dawa ya kila siku, dose ya kila siku. Kwa hivyo mimi huwa nakunywa hiyo dawa. Alafu nina dawa nyingine ambayo huwa natumia Bible. Ninakunywa dawa hapa, napata dawa ili nini yangu inaenda chini niweze kufanya kazi. Jambo lingine ni maombi. Na kwa sababu mimi ni mgonjwa wa kiroho, watu wa Mbooni wanajua. Mimi naomba hivi, kila mshiriki awe ananiombea kwa sababu mimi ni mdhaifu. Msiponiombea sitafanya kazi. Amina. Ninawahitaji na nitakuwa nawakumbusha watu wa Mbooni wanajua nilikuwa nawakumbusha. Nitakuwa nawakumbusha mniombee. Na nyinyi wote mkiniombea, watu kama 600, 700 wameniombea, nitapata nguvu ya kufanya kazi hapa Githurai. Amina. Wangapi watasema pamoja nami ya kwamba wao ni wenye dhambi na wamejifahamu ni wenye dhambi na wangependa kuombea mchungaji? Tuweze kusimama, tuweze kuomba. Asante Mungu kwa sababu ya vile ambavyo unatupenda. Umeona ni vizuri mimi mwenye dhambi kuliko hao wote ambao wameketi hapa niweze kuwa pastor kwa hii district. Mungu, ninaomba ya kwamba unitumie nifanye kazi yako vile ambavyo inastahili, nisaidiane na hao wenye dhambi ili tuweze kufika mbinguni. Bila wewe mimi siwezi kusaidia hao washiriki. Ninaamini ya kwamba wakati nitatoka hapa kupitia kwa uwezo wako, tutakuwa tumeingiana vizuri, tumependana na watakuwa wamesonga mbele kuelekea mbinguni. Ninaamini wewe Mungu utakuwa pamoja nasi. Pepo mbaya tunamkemea katika jina lako. Pepo wa siasa tunamkemea. Tunaomba ya kwamba tuweze kushirikiana vizuri ili Kufanya kazi yako na Mungu. Tunasema haya tukiamini, tumeomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.